Tinaga Medukenya ni mnufaika wa shirika la Emusoi Center ambaye mwanzilishi wake anaitwa Sister Mary Vetusi ambaye amekuja Tanzania kwa ajili ya kutafuta kusudi la kuelimisha jamii ya Kimasai, na mimi pia ni mmojawapo ambayo nimepata msaada huo wa kusomeshwa na Sister Mary, na kiukweli safari yetu imekuwa nzuri sana. Alikuwa sister mwenye upendo na mwenye kutujali na kutupenda. Katika maisha yake aliishi kuelimisha watoto wa Kimasai na mpaka hapa tulipo tunafika 2000 na kuzidi ambao ametuelimisha. Kwetu sisi hiyo ni sadaka kubwa sana, na tuseme Sister Mary ametuachia deni kubwa la kuilipa kwa ajili ya kuendeleza legacy yake ambayo yeye ameiacha. Sister Mary amefariki tarehe 30 mwezi wa 4 2026 huko nchini New York, Marekani. Lakini hapa Tanzania leo hii tarehe 15 mwezi wa 5 2026 tumekusanyika kama wanufaika wa shirika la Emusoi na wanafunzi, wafanyakazi, wazazi na wadau wote walioguswa na maisha ya Sister Mary kwa ajili ya kusherehekea maisha yake akiwa hapa duniani, kuona ni namna gani amegusa maisha ya watu wengi, na kupitia maisha yake maisha yetu yamefumbuliwa na tumezidi kuwa na mwanga mkubwa. Hapa unaponiona mimi ni mhasibu na mkaguzi wa mahesabu kwa sababu ya kazi kubwa ambayo Sister Mary ameifanya. Hatukuwa tunalipa chochote, tunasomeshwa bure kuanzia nguo, kuanzia ada, kuanzia kupelekwa shuleni na kurudi, na tunakuwa na malazi mazuri pia pamoja na chakula. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake. Tunaahidi kuendeleza kusudi lake ambalo yeye ameliacha. Sisi tutaendelea, tutafanya, tutasomesha watoto wa kike na wa kiume na sisi kwa kadri Mungu atakavyotujalia hapa duniani. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake na tunasema asante kwa ajili ya shirika la Emusoi Center. Tunaliombea mafanikio. Tunaamini sio mwisho wa maisha yake, litaendelea kugusa maisha ya watu wengi kama lilivyogusa maisha yetu. Asante.
Kwa majina naitwa Neema Layana Laiza. Mimi natokea Simanjiro. Mimi pia ni mwanafunzi niliyotokea Emusoi. Nimesomeshwa na shirika la Emusoi Center. So kwa masomo yangu yote kuanzia form 1 mpaka chuo kikuu nimefadhiliwa na shirika la Emusoi. Kwa kweli leo tumekusanyika mahali hapa kwa sababu sister wetu ametangulia mbele za haki, na hivyo tumekuja kwa ajili ya misa yake. Sister Mary amekuwa mwanga katika jamii ya kifugaji. Mimi ninaposimama mahali hapa nataka kusema kwamba Sister Mary angeweza kuchagua nchi zingine ya kwenda kusaidia, lakini aliingia Tanzania akaja kusaidia jamii ya Kimasai, yani jamii ya kifugaji, Wahadzabe, Wataturu na wengine wengi. Aliwezesha watu wengi sana, especially wasichana kupata elimu kuanzia form 1 mpaka vyuo vikuu. Kwa sasa kituo hicho tangu 99 imeweza kusomesha wasichana na baadhi ya wa vijana wa kiume takriban 2000 plus. Kwa hiyo unaona kwa jinsi gani sister huyu ameleta mabadiliko makubwa katika jamii hii ya Kitanzania, na ambapo mpaka sasa hivi watu wanafanya kazi mbalimbali ndani na nje ya nchi hii. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ajili ya maisha yake.
Naitwa Neema Ngalama. Mimi pia nimefika hapa kutoa neno la shukrani kwa ajili ya Sister Mary kwa vile alivyojitoa kwa ajili ya maisha yetu mpaka tumefika hapa leo tuna kazi. Tunamshukuru kwa sababu isingekuwa yeye pengine tusingekuwa hapa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake na tunamwombea apumzike kwa amani.
Mimi naitwa Linda. Ninaitwa Linda Simon. Ninatokea wilaya ya Longido na nilipata kusaidiwa na Emusoi toka mwaka 2002 wakati naanza kidato cha kwanza. Hii ndivyo ambapo nilikutana na nikumfahamu Sister Mary ambaye amekuwa ni zaidi ya mlezi, amekuwa ni mentor kwangu, ameniongoza miaka yote toka naanza. Nakumbuka hata nikianza form 1 alinipeleka mwenyewe hadi shule. Baada ya pale wakati nakwenda form 5 akaniambia Akanitafutia shule ya Loyola, nikaenda nikasoma na baadaye nikaanza degree ya udaktari katika chuo kikuu cha Muhimbili. Ndio sister, tutamkumbuka sana kwa sababu ya kazi kubwa ambayo ameifanya na ambayo naamini kwamba itaendelea kufanyika na kuhakikisha kwamba watoto wote wanapata fursa ya kusoma.
Kwa majina yangu naitwa Nasaru Sakita Molel. Leo tumekutana hapa kwa ajili ya misa ya kumwenzi Sister Mary. Kipekee kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya Sister Mary. Amenisaidia mimi, lakini amesaidia jamii kubwa ya watoto wa Kimasai, wa kike kwa wa kiume. Tunamshukuru sana na tunamwombea. Ningependa kuwaambia wenzangu ambao tumepita kwa Sister Mary kwamba tusiwe watu wa kusahau. Tupende kukumbuka kile kituo, tuwatembelee, lakini tusiache kumwombea Mungu Sister Mary apumzike kwa amani. Asante.
Mi naitwa Sifa Lemunga. Sister Mary amenisaidia kuanzia nilipomaliza elimu ya msingi mpaka nilipomaliza elimu yangu ya chuo, na sasa ninafanya kazi kwenye shirika la Mwedo. Wakati pia nikiwa form 4 mpaka nilipomaliza chuo, alinisaidia kwa kila kijiji, kila kitongoji kule kwetu tulikuwa tunapokelewa kwa kila mwaka wanafunzi wanne. Kupitia shirika la Emusoi na Sister Mary kijijini kwetu pia tumefaidika kupata wanafunzi ambayo wamefadhiliwa na Emusoi, na sasa tuna madaktari, tuna wahasibu, tuna wanasheria, tuna ambao wako ngazi mbalimbali.
Kwa majina yangu naitwa Naishoki Lengai. Kipekee namshukuru sana Sister Mary kwa sababu kipekee amenitoa sana mbali. Mimi nimemjua Sister Mary kuanzia 2014 nilivyo join Preform 1. Kwa hiyo nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya kumleta Sister Mary Tanzania kwa sababu hajaniokoa mimi tu, ameokoa jamii nzima ya Kimasai. Hivyo tunazidi kumuomba aendelee kupumzika kwa amani. Okay, Sister Mary amenisaidia vingi kwa sababu kwanza nilivyomaliza la saba, maendeleo ya elimu ilikuwa, yani elimu yangu haikuwa na uhakika ya kuendelea, lakini kupitia Sister Mary amenisaidia na nikaweza kuendelea na masomo yangu. Nilivyojoin 2014 Musoi, niliweza kupata nafasi ya kusoma Preform 1 na nikafaulu na nikaweza kupelekwa sekondari na nikaenda O-level advance na nikafanikiwa pia kwenda chuo kikuu na sasa nimemaliza chuo kikuu, na hivi vyote ni kupitia mkono wa Sister Mary. Huenda Sister Mary asingekuwepo, huenda mimi nisingepata hii chance ya kusoma, lakini kupitia Sister Mary amenisaidia na nimeweza kufikia ndoto zangu nilizokuwa nazitamani.
Kwa majina mimi naitwa Sinyati Liza, ni mmoja wa wasichana wa kifugaji hususan binti wa Kimasai aliyesaidiwa na Sister Mary ambaye leo siku hii ya leo tunamkumbuka. Na kiukweli mimi amenisaidia sana kwa sababu mimi nimejiunga na kituo cha MSO 2006. Ndo amenisaidia kwa sababu nimeweza kupata nafasi ya kupata elimu. Mpaka sasa nafanya kazi chuo kikuu cha Sauti St. Augustine kama librarian.